Habari ya saizi wanafunzi wa Kiswahili. Ni kipindi kirefu sana nimeshindwa kuandaa masomo na kwa kweli nilikuwa nikiwakumbuka sana sana sana. Nimekuwa nikiwakumbuka na kujiuliza mnaendeleaje kujifunza Kiswahili, lakini pia nilikuwa nikiona watu wengi wakiendelea kujifunza kupitia masomo yangu yaliyopita. Hivyo inaonyesha wazi kwamba wengi wenu mnapenda sana kujifunza Kiswahili. Sababu zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilipelekea mimi kushindwa kutengeneza masomo kwa ajili ya wanafunzi. Sababu mojawapo ni kutokana na kuwa mjamzito. Miaka 2.5 iliyopita nilikuwa mjamzito na kisha nikajifungua mtoto. Nilibahatika au nilipewa na Mungu mtoto wa kiume. Maisha ya kuwa na mtoto yalikuwa na ubizi sana. Nikawa ninakosa muda wa kuweza kuandaa masomo kwa ajili ya wanafunzi. Lakini ilinibidi pia niweze kurudia masomo ya nyuma ili kuwaonyesha wanafunzi ya kwamba bado ninawakumbuka na bado nipo. Ila pia bado nilikuwa nikikosa muda wa kuweza kuandaa masomo kwa ajili ya kujifunza Kiswahili. Sasa nimerudi na nitakuwa nikiandaa masomo lakini kwa namna tofauti na vile nilivyokuwa nikifanya zamani. Nitakuwa nikiandaa masomo kwa kutengeneza video zinazoonyesha uhalisia wa maisha. Kwa hiyo sitokuwa nikifundisha masomo kwa kutumia ubao, hapana. Bali sasa masomo yangu yatakuwa katika mpangilio mwingine. Nitakuwa nikiyafundisha masomo kwa kuelezea hali halisi ya maisha ya kila siku. Mfano hapa nimeandaa hii video ya barabarani. Mnaifurahia mnapoiangalia, mnajifunza na kuona mazingira ya nchi ya Tanzania. Hivi ndivyo nitakavyokuwa nikiandaa masomo yangu kwa sasa. Kwa sasa ninaishi Korea, lakini pia huwa ninasafiri mara kwa mara kwenda nchini Tanzania. Hivyo nitakuwa nikiandaa video fupi kila ninapopata muda na kuwafundisha au kuandaa maneno ya kujifunza katika video hiyo kwa Kiswahili. Asanteni sana kwa kuendelea kujifunza. Asanteni sana kwa wanafunzi wapya mnaoendelea kupitia video zangu au masomo yangu ya nyuma. Ninaamini yanawasaidia sana. Sasa nimerudi na nitaandaa masomo mapya, lakini masomo haya yatakuwa katika mpangilio mpya kabisa, tofauti na jinsi nilivyokuwa nikifundisha kwa kutumia ubao. Karibuni sana wanafunzi wapya, karibuni pia wanafunzi wa zamani. Madarasa yetu yataanza rasmi muda si mrefu. Nitakuwa nikiandaa masomo mbalimbali kila ninapopata muda, lakini kama nilivyosema awali, masomo haya yatakuja kwa mfumo mwingine kabisa wa kutengeneza video za zinazozungumzia hali halisi au uhalisia wa maisha ya kila siku. Nitatengeneza video za sokoni, nitatengeneza video za nyumbani, nitatengeneza video au masomo yanayohusiana na uhalisia wa maisha. Karibuni sana, tuendelee kujifunza Kiswahili.